Mtazamaji, Musa Kila mwenye miaka 73 ni mmoja wa wachuuzi wa kongwe katika kijiji cha Ntimbili katika eneo bunge la Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru, na amekuwa akiwalisha wakazi wa eneo hilo viazi vikuu kwa muda wa miongo minne sasa. Musa anasema kwamba mengi yamebadilika tangu nyakati hizo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo ukosefu wa mvua na hali mbaya ya kiuchumi. Mwanahabari wetu George Keru anaarifu zaidi.
Kwa miaka 40, Musa Kila amekuwa akifika katika eneo hili asubuhi na mapema kufungua biashara yake ya kuchoma viazi vikuu, na anatusimulia panda shuka alizokumbana nazo tangu alipoanza miaka ya 70.
Kutoka 1984 mwezi wa 8 nikaanzia hiyo kazi, na wakati tulikuwa watu wengi, wengine wakaenda wa kutoroka kidogo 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 mpaka tukapaki.
Anatupa kumbukumbu ya miaka ya kale ikilinganishwa na sasa.
Wakati huo tulinunua kikwa ilikuwa ya 150, ikaendelea mpaka wakati hii. Wakati hii ilikuwa 4000 per packet.
Alianza biashara hii akiwa na mtaji mdogo bila ya kujali changamoto zozote.
Enda hakuna kitu niliona ya kusaidia mimi ya kuinua mpenda juu. Nditumia hiyo tupesa twangu kidogo kidogo, hakuna usaidizi nyingine ndiona. Na mvua ikakuwa si kama ile ilikuwa ya zamani. Hii ni mvua ndogo na ile ilikuwa mvua nyingi ya kumea kila kitu.
Ni biashara ambayo haina majuto, kwani licha ya riziki anayopata, anasema kuwa lishe hii ina manufaa mengi mwilini.
Saidia kwangu kwa nyumbani. Kwa maana mimi sikuandikwa na ndifanya hiyo ndio, na ndina watoto, ndina bashushu na bajukuu.
Na wote wanategemea hii kazi.
Tunategemea sisi wote kazi hii. Ile kikwa ilikuwa na kama ndawa ya kuongeza nguvu kwa mwili.
Na kama wasemavyo wahenga, mchagua jembe si mkulima. Musa anatoa wosia kwa vizazi vya sasa na vijavyo, akivitaka kujituma ili kujichumia riziki.
Batitegemea kazi ya kuandikwa na serikali, bategemea kufanya kazi kidogo kidogo kama hiyo ya kugusha kikwa, mahindi, madishi ya kuchoma, ndio bakapata pesa, batapata pesa kidogo kidogo ya kuwasaidia.
George Kieru, NTV.